Wako kwenda kufufuka pamoja na wewe kwa njia ya ubatizo. Tazama Bwana, tunaingia majini, tunaomba mkono wako tufunike na tutangulie, na kila mmoja mmoja anayekwenda kubatizwa mahali hapa Bwana, mkono wako ukapate kumfunika na kumlinda anapokwenda kufufuka pamoja na wewe Bwana. Mkono wako wenye nguvu ukapate kumshika na kumwongoza katika hatua mpya anayoiendea. Ee Mwokozi wa neema na rehema, tunaomba uweza wako na nguvu zako vitufunike na viwe pamoja nasi sote sasa na hata milele. Kwa njia ya Kristo naomba na kushukuru. Amen.
Kwa hiyo kama tulivyosema kwamba tunafanya tendo la imani, kuuzika utu wa kale, kuyazika maisha ya kale, kuyazika matendo ya kale, mitazamo, vipaumbele na vyote tulivyokuwa navyo,
Naam. Naam.
ili kuzaliwa na utu ziko pamoja naye katika ubatizo na tukafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu zake.
Naam. Naam. Naam.
Niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo hai, Mungu mwenye nguvu na uweza, tunaliamini sana jina lako ambalo Bwana tunalitaja kila mahali.
Naam. Naam. Naam.
Kupatikana kwetu katika mazingira haya, tumekuja kufanya ibada ambayo hata wewe ulitaka kufanyiwa ili kuitimiza haki yote.
Mm. Naam. Amen.
Sisi kama wafuasi wako Kristo, tunaotaka sura yako Kristo, tunaotaka maisha yako Kristo, tunaotaka vipaumbele vyako Kristo, tunaotaka hisia zako Kristo, tunaotaka Kristo utawale kila kitu kwenye maisha yetu, tunaotaka wewe uwe ni yote katika yote ndani ya yote, uwe kiongozi, uwe mlinzi, uwe kila kitu kwenye maisha yetu.
Amen. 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 Amen.
E Bwana, tunafanya ibada hii ya ubatizo ili nasi tuvae picha ile, kwa kuwa ulisema kwamba wewe ni njia, kweli na uzima.
Amen.
Hakuna awezaye kwenda kwa Baba isipokuwa kupitia kwa wewe.
Amen. Amen.
Mungu, kwa ibada hii, kwa imani tukiziamini nguvu zako, tunaenda kuyazika matendo na maisha ya kale, ili Bwana tuzaliwe katika nguvu zako, katika neema yako, katika baraka yako. Mungu wa baraka na neema, tupo katika mazingira haya, tuyabariki na kuyaombea maji haya, uyatakase kwa damu yako, yakawe ni maji ambayo tunayatumia kufanya ibada ya kuzika matendo yetu.
Amen.
E Bwana, ukaweko udhihirisho wa nguvu zako ambao Bwana tusifanye kama tamaduni za kidini, hapana, bali ni ibada kamili yenye uwezo kamili, yenye baraka kamili, yenye nguvu kamili, iwezayo kubadili uelekeo na mitazamo ya watu.
Amen. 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 Amen.
E Bwana, tazama tunavyonyenyekea na kuwa tayari kuiaibisha miili yetu katika kuloa kwenye maji haya.
Amen. Amen.
Mungu aliye hai, ukaweko uwezo ambao utaambatana na tendo hili, ukaweko uwezo utakaobadili maisha ya kila mmoja aliyeliamini jina lako na aliyeamini nguvu zako na aliyeamini imo baraka milele katika tendo hili la ubatizo, katika ibada hii ya ubatizo.
Amen. Amen.
E Bwana, ukawe ni Mungu utakayeonekana katika maisha na wanawake na wanaongoza, kaonekane ukiwa dira, kaonekane ukiwa mwanga katika kila jambo jema lenye baraka lenye neema. Wewe Mungu ukaonekane. Tunaiamini Biblia hii, tunaiamini maandiko yaliyo ndani, tunaamini yana nguvu, yana uwezo na yanaweza yakatimia na yakaumbika kwenye miili na maisha ya watu hawa. Bwana, tunayabariki maji haya, tunayatakasa kwa jina la Yesu, yakafunikwe na nguvu zako, yakafunikwe na uwezo wako, yakawe ni mfano wa damu yako inayoweza ikatakasa matendo na maisha ya mtu, ili tuuzike ule utu kale na tuzaliwe na utu upya, tukiziamini nguvu zako ambazo katika kila neno na katika kila tendo tunaolifanya kwa jina la Yesu, tunaamini nguvu zako pia zinaambatana pamoja nasi katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Bwana, baraka neema ni mwema, nishukuru wote tuseme amen.
Amen.
Claudia, nakubatiza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu wa baraka na neema, mwenye uwezo na nguvu, Bwana nakushukuru kwa sababu ya binti huyu ameamua kuokoka, amekupokea wewe, na halikadhalika amekuwa tayari kuuzika utu wake wa kale, ili Bwana azaliwe pamoja na wewe katika damu ya Yesu. Namweka chini ya mikono yako, namweka chini ya nguvu zako, neema yako, baraka yako, uwezo wako ukaambatane pamoja naye, ukamwongoze katika kila njia ya kutenda mema, ukamwongoze katika kila njia ya kuishi sawa na neno lako, kuishi sawa Na vile impasavyo muamini katika damu ya Yesu. Mungu uliye kweli, ibada hii aliyokubali kuifanya ikawe na maana katika maisha yake daima, kila siku za kuishi kwake, akaone uthamani na maana wa ibada aliyofanya. Mamlaka, nguvu na uwezo uliomo ndani ya damu ya Yesu ukambatane pamoja naye kwa damu ya Yesu. Namweka chini ya mikono yako, namweka chini ya nguvu zako, namweka chini ya mamlaka yako, ukamwongoze, ukamtangulie, ukamsimamie kwa uwezo, kwa nguvu, kwa neema vilivyomo ndani ya jina lako, katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Bwana baraka ya neema, Mungu mwenye nguvu na uweza, namweka chini ya mikono yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Nakubatiza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, katika damu ya Yesu Kristo aliye hai, mweka chini ya mikono yako mwanamke huyu. Kwa damu ya Yesu amekubali kukupokea wewe na amekubali kushiriki ibada hii ya ubatizo, ili Bwana uzike utu wake wa kale na apate kufufuka katika wewe Kristo. Mungu wa baraka na neema, mwenye nguvu na uwezo, mamlaka yako ni milele katika jina la Yesu. E Bwana, naweka chini ya mikono yako, naweka chini ya uongozi wako, ukamwonekanie, ukamwongoze, ukamshike, ukawe ni kiongozi wa maisha yake, ukawe ni kiongozi wa mama wake katika kila tendo jema. E Bwana, damu yako, Roho Mtakatifu ukamwongoze, ukawe pamoja naye katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mamlaka, nguvu, uwezo uliomo ndani ya damu ya Yesu, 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 ukae pamoja naye, ukamlinde, ukamwongoze, ukamsimamie. E Bwana, namweka chini ya mikono yako, namweka chini ya nguvu zako katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Bwana, baraka ya neema, mwenye nguvu na uweza, niomba nikushukuru. Amen. Daudi, nakubatiza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nakushukuru kwa sababu ya mwanamke huyu. Kubali na kupokea wewe na kukubali kuzika utu wake katika ibada hii ya ubatizo. Bwana uliye kweli, Mungu mwenye nguvu na uweza, namweka chini ya mikono yako, namweka chini ya uongozi wa Roho wako Mtakatifu, namweka chini ya mamlaka yako. E Bwana, akawe ni mtu ambaye atafaa kwa kila jambo jema, katika kila maamuzi ambayo atatakiwa kuamua, katika kila neno atakachotakiwa kunena, katika kila tendo atakachotakiwa kutenda. E Bwana, ukawe pamoja naye, ukawe taa kwa maisha yake, ukawe ni kiongozi, ukawe ni yote katika yote. Bwana, baraka neema, Roho Mtakatifu, Mungu aliye hai, neema yako ikamtane pamoja naye, uongozi wako ukambatane pamoja naye, ukaongoze miguu yake, hatua zake na yote anayofanya, kwa damu ya Yesu. Mungu kiongozi wa kweli, Mungu mwalimu wa kweli, Mungu mlinzi wa kweli, katika jina la Yesu akaishi maisha ya kuishinda dunia na kutembea juu ya dunia kwa sababu ya kukupokea wewe na kwa radhi wewe utawale na kufunika maisha yake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, baraka neema, ninakushukuru. Amen. Ni kama maji yanarudi yanaanza kujaa tena.
Mtumishi, mkono wa pongezi mbele la shetani.
Zako Bwana naye katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hiyo simu ya nani? Wewe mnachagua simu zenye huko sikiwa mbali au wewe ndio hujataka kuchukua? Kwani wewe ah, huyu mwenyewe anashuti. Unashuti nakaa huko nyuma. Sio wewe unakaa huko nyuma, watu watakuwa wanaona. Emmanuel, nakubatiza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Piga magoti, piga magoti. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu mwenye nguvu na uweza, asante kwa ajili ya Emmanuel. Ninakushukuru kwa kuwa amekubali kukupokea wewe na amekubali kuzika utu wake wa kale ili azaliwe upya katika wewe. Nguvu zako, mamlaka yako, uwezo wako ukawe pamoja naye, akatembee katika neema yako, ukawe taa ya maisha yake, ukaongoze kila maisha, kila maamuzi, kila neno, kila tendo, mahali popote atakapokuwa, taa yako ikazidi kuwa ikimulikia na kumuongoza, ikazidi kuwa ikisema naye. Bwana Jehova Mungu aliye hai, Roho Mtakatifu kiongozi wa kweli, ukamwongoze na kumsimamia katika njia aliyotakiwa kuiendea kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Mungu mwenye nguvu na uweza, Bwana mwenye mamlaka milele, na kusi uwezo, mamlaka, nguvu zako zikafunike maisha yake, zikamuongoze akaishi maisha ya ushindi wa kuishinda dunia kwa kuushinda uovu na kutembea juu ya uovu wa kila aina katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Bwana baraka neema, tunamweka chini ya mamlaka yako, namweka chini ya nguvu zako. Emmanuel akawe ni mtu ambaye ataishi kwa sifa ambazo wokovu wa kweli utaonekana juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana baraka neema, nimeomba nikishukuru, amen.
Amen.
Evaristo nakubatiza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana mwenye nguvu na uweza, namweka Evaristo chini ya mikono yako, namweka chini ya nguvu zako, uwezo wako Bwana, neema yako, mamlaka iliyomo ndani ya damu ya Yesu ikamfunike, ikamlinde, ikamsimamie, ikamuongoze katika kila tendo jema. Roho Mtakatifu Bwana uliye hai, kamuongoze Evaristo akawe na wokovu ambao utakuwa na sifa njema kwenye jamii yake, na kila mtu atakuwa akifahamu ya kwamba huyu ni mwanafunzi wa Yesu, huyu ni mfuasi wa Yesu, huyu ni wale walioziamini nguvu za Mungu na wanaishi ili nguvu za Mungu zitawale na kuongoza maisha yao. Namweka chini ya mikono yako, wingu lako likaongoze maisha yake, ujana wake na kuishi kwake kote, katika jina la Yesu. Namweka chini ya mikono yako na nguvu zako za milele zikae pamoja naye kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu aliye kweli, amen.
Amen.
La Yesu Kristo aliye hai. Mungu wa baraka na neema, namweka Paulo chini ya mikono yako, chini ya nguvu zako, chini ya uongozi wa Roho wako Mtakatifu, chini ya uongozi wa nguvu zako na mamlaka yako ya milele, katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Mungu mwenye nguvu na uweza, ukamwongoze, ukamsimamie, ukawe pamoja naye katika mwenendo wake, katika kuishi kwake, katika kutembea kwake. E Mungu, ukawe kiongozi. Roho Mtakatifu, Mungu uliye kweli, mamlaka na uwezo wako milele, baraka yako ikazidi kufunika maisha yake, baraka yako ya uongozi na kuongozwa katika njia impasayo kuiendea, neema yako ikaambatane pamoja naye, wingu lako likamuongoze popote atakapokuwa, mamlaka yako ya milele Bwana ikae pamoja naye katika jina la Yesu. Mungu mwenye nguvu na uweza, uwezo wako, nguvu zako, mamlaka yako ikamfunike, ikamfunike, ikamfunike katika jina la Yesu, ikamfunike katika jina la Yesu, ikamfunike katika jina la Yesu. Paulo akawe ni miongoni mwa watu ambao jamii ikimuona iwe nasema ya kwamba huyu anafanana na watu wa Biblia, anafanana na maandiko, anafanana na watu wanafunzi wa Yesu, watu wenye maisha.
Nasikia kuitwa na sauti yako, na damu yako ya thamani nisafishe. Haleluya!
Sikia kuitwa
Oh,
na sauti yako, nikasafiwe kwa damu